Mateso tunayopitia wanawake zako unaona.
Tusaidie, wazazi tunateseka.
Mama, tunabeba watoto wetu mgongoni.
Tuna siku mbili tu, zimebaki siku mbili tu.
Tusaidie mama. Tumebaki siku mbili, tunaenda wapi?
Tunaomba msaada wako Mama Samia.
Tunaenda wapi Mama Samia?
Siku mbili tukombolewe nyumba zetu.
Tusaidie, sisi ni wanawake. Wanawake ndio wanaoteseka mama.
Tumebakiza siku mbili, tumepewa siku mbili basi.
Mama, ingilia. Namba yangu ni namba 91, nimesajiliwa kihalali kabisa anwani za makazi. Tarehe 15 ya mwezi wa 8 tumepata taharuki kuja kuandikiwa notice za kuturuhusu si kuvunjiwa vunjiwa saa 8 za usiku. Tulipoona tumeamka asubuhi tumekutana na hizo notice, tulijaribu kutafuta suluhisho ni nini. Tulijaribu kuwapigia wenye viti kwa pande zote mbili, ambapo upo tupo mpakani wa Kisarawe, lakini hiyo notice ilielekeza kwamba imetokea upande wa Kisarawe. Baada ya kumtafuta mwenyekiti wa King'azi ambaye ndo anayehusika na mtaa huu, alisema hazitambui. Tukajaribu kumtafuta na wa Kisarawe, wa Kisarawe akasema na yeye pia hazitambui, na hawa watu ambao wameshtakiwa kwenye hilo shauri yeye hawajui. Wote pamoja mleta mashtaka na wajibu maombi wote hawatambui. Tulichokifanya, kwa sababu tulikuwa tuna taharuki, tulijikusanya kwa pamoja, tukajadiliana tuzifuatilie wilaya ya Kisarawe. Tumeenda kweli wilaya ya Kisarawe, tumeenda kukuta hizo notice wamedai kwamba ni za kwao. Tulionana na karani anayeitwa Juma, lakini ameshindwa kuonyesha ushirikiano kwa wakazi. Kwanza tulikuwa tuna magumu tulikuwa tunapitia. Tulipofika pale akatuambia hizo notice zimetoka kwake. Tukamhoji, je, kwenye utoaji wake wa hizo notice alishawahi kuwaita hawa walalamikaji ambao sisi hatuwajui? Na tukamhoji kwamba huyo mteja wake alishawahi kuja ofisini kwake, maana sasa hivi mambo yameshakuwa ni mengi. Akasema yeye alikuja mteja, amekuja na nakala aliyomuelekeza kutoka wilaya Kinondoni. Baada ya kuja na nakala ile, alichokifanya alitoa summons za wito ziende kwa wale wajibu maombi. Alitoa mara ya kwanza, zile summons zikajibiwa kwamba hazikujibiwa, hawajafika kwenye shauri. Alichokifanya ametoa tangazo. Tukamuomba kwamba atupe nakala ambayo yeye ilimuelekeza kutoa utekelezaji. Alishindwa kuonyesha ushirikiano, akatuambia tuende kwa dalali wa Kibaha. Hatukuchoka. Tulienda hadi dalali wa Kibaha, lakini tulikuwa kuna changamoto. Kwanza, cha kwanza, mwenyekiti aliyotupa hizo mwongozo alipofika kwenye kile kikao alikuwa ni wa Kisarawe, alisema yeye yupo tayari kushirikiana na sisi. Na alisema yeye alishawahi kuletea hizo summons, akasema hawajui hawa watu. Lakini cha ajabu, baada ya kufuatilia tulijua mwenyekiti wa upande wa Kisarawe anatusaliti, upande wa Kisarawe anahusika. Tulimfuata, tulipomfuata kwanza alituambia kwamba atatupa ushirikiano, tutaenda wilayani, lakini siku hiyo asubuhi alitucancel akasema kwamba ana dharura. Siku inayofuatia hiyo hiyo siku akasema atashirikiana na watu kuandaa barua, ambazo barua zake ni hizi hapa. Tunasikitika jinsi tunavyofanyiwa huu nyama. Tunaoteseka ni wamama, tunaopata shida ni wamama. Leo tukivunjiwa sisi wamama ndio tutahangaika na watoto wetu mgongoni. Lakini mwenyekiti aligoma kutusainia hizi barua zake. Ndio maana tunasema tuna mashaka na mwenyekiti wa upande wa Kisarawe. Kwa nini alituahidi atasimama na sisi, lakini mwisho wa siku hata zile barua kututilia saini ameshindwa. Sasa basi tumeshangaa, tunasikitika kwa nini mahakama imetoa huu utekelezaji. Kwanza hamna muhuri wowote wa mahakama. Cha pili, hamna saini kutoka kwa mwenyekiti yoyote, aidha wa Kisarawe, aidha wa sehemu yoyote. Cha tatu, ameshindwa kumshirikisha mjumbe wetu wa eneo hili. Na tulipomhoji kwamba kwa nini wakati tunakuja kubandikiwa zile notice, kwa nini walikuja saa 8 za usiku, anasema hakitambui. Ni masikitiko makubwa. Yaani aliyokuwepo pale mahakamani hajui kwamba alimpa utekelezaji yule dalali kwa ajili ya kubandika zile notice, lakini anasema hatambui iko kitu, kwamba kwa nini alikuja kufanya huyu naniliu saa 8 za usiku. Sasa tunasema sisi wamama ambao tuna uchungu mkubwa, haya maeneo tumehangaika, wamama ndio tulikuwa tunateseka siku zote. Maendeleo, unapoona maendeleo mwanaume nyuma yake yupo mwanamke. Sisi ndio tulikuwa tunakula dagaa, sisi ndio tulikuwa tunakula mlenda, sisi mpaka tumefika hapa. Lakini sasa hiki kinachoendelea tunasikitika sana. Kama walikosa hawa watu wa kuwaita, ni kwa nini waje tubandike saa 8 za usiku? Hata sasa hivi hatuna imani. Mwisho wa siku hatulali, sisi hatulali kwa sababu tunawaza kama wameweza kubandika notice saa 8 za usiku, watakuja kutufanya nini usiku wa manane?
Na kwa nini sheria imeshindwa kuingilia kati, ikiwa kama ni mahakama imeshindwa kuingilia kati badala ya sisi kumpelekea malalamiko kwamba wamekuja saa 8 za usiku? Kwa nini wasingemuita huyo dalali wao wamuulize ni kwa nini alitumia utaratibu gani? Kwa nini mjumbe wetu wa eneo hili husika hana hizo taarifa? Kwa hiyo sasa tunaomba msaada, tunaoomba msaada. Kwanza sisi hatuna uwezo wa kutafuta mwanasheria kwa haraka haraka. Tumeshahangaika, hatuna uwezo wa kutafuta mwanasheria kwa haraka haraka ili aweke zuio. Jambo lingine la pili tunachoomba, awe DC wa Kisarawe awe DC wa Ubungo, tunamtaka DC wa Kisarawe aingilie kati, kwa sababu hii issue imetoka kwake, jinsi walivyovunja utaratibu wa sheria kwamba hamna jambo lolote lote tendeka kwenye hizi nakala hizi notice, lakini karani amekiri kwamba zimetoka kwake. Sasa sijajua kwa sababu mimi sio mtaalamu zaidi, inakuwaje zimetoka kwenye ofisi yake kama yeye ametoa utekelezaji? Mwisho wa siku hata hizo nanilio hazina kielelezo chochote kinachotoka kwenye ofisi yake. Sasa tunasikitika. Tunachokiomba sasa hivi sisi wamama, kwa mimi, sisi wamama wote wa eneo hili tunaomba tupatiwe msaada wa haraka ili kunusuru ili jambo lisiendelee. Serikali imekaa kimya, sisi tumeonekana kama tumetengwa zaidi ya mjumbe tu. Tumeomba wenye viti wote, hamna aliotia mguu wake, wanazidi kutupanga tu. Sasa serikali iingilie kati, Mama Samia aingilie kati, waziri wa ardhi aingilie kati, ili eneo letu sisi halijapimwa. Inatokeaje mtu anakuja hapa wanachukulia kama keki kwamba anaweza akaja tu yoyote, raia yoyote tu ajue kwamba tumeanza kiasi gani, aje aseme ili eneo ni la kwake kwa ujanja ujanja. Na sisi tunaamini kwamba huyo Nyawatake Makale aliotajwa huyu sisi hatumtambui, lakini hawa viongozi wetu wanamjua. Wangekuwa hawamjui huyo asingekuwa kujiamini, angekuwa hamjui yeye. Leo hii karani anasema eti anasikitika, hata yeye anasikitika kwamba kwa nini huyo dalali amekuja kubandika notice usiku. Hivi kweli jamani, huyo dalali anajiamini vipi kuja kubandika saa 8 za usiku? Je, tungetoka na mapanga tukampiga? Kwa hiyo tunaomba msaada wa haraka, wa haraka sana, ili tuweze kusaidiwa kuanzia sasa hivi, ili nyumba zetu zisivunjiwe. Mpaka sasa hivi tumebakiza siku 2 tu, na hizo siku 2 tumejaribu kujichanga, lakini tumekosa. Tumekosa hela kumlipa mwanasheria hatuna. Sisi ni maskini tunahangaika. Ndio kwanza unaona nyumba zingine bado mimi na miaka 5 hapa. Nina miaka 5 nimehamia toka 2019, lakini sijawahi kuletea stop order yoyote na nimeishi kwa amani na watoto wangu. Leo hii anatokeaje mtu anasema hapa ni kwake, siku zote alikuwa wapi? Kwa hiyo tunaomba serikali dili kwanza na huyo mtu anayetunyanyasa usiku kucha hatulali. Usiku kucha sisi tunashinda hata kwenda kuuza vikaranga huku kwa sababu tunahofia tunaweza tukatoka tu. Na mimi sisi maisha yetu ndio haya, kuuza karanga, kulima mashamba kama unavyoona tunapata fursa hizo. Sasa kama tutashindwa kwenda kulima mashamba huko, tutaishije? Siku leo siku ya 12 mimi sijala chochote, ndio zaidi ya kuungaunga tu, naomba omba tu kwa sababu nahofia nikitoka kwenda kutafuta huku nyuma nitakuta banda langu limeshavunjwa na watoto wangu. Nitanusuru vipi hivi vilivyokuwepo huko ndani? Kwa hiyo tunaomba msaada wa haraka sana.
Naitwa Ahmed Yusuf Chamwande, ni mzaliwa wa King'azi A. Nimezaliwa mwaka 1973. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Ilipofika 2006, wakati wazee wangu washafariki tayari, kuna mtu mmoja akaja anaitwa Nyawitaka Makale. Alikuja akakuta raia humu anafanya kazi. Akaambia nyinyi mmetumwa na nani hapa? Akaambia bwana, sisi tumepewa na bwana mmoja anaitwa Chamwande. Bwana mmoja anaitwa Chamwande. Unaona? Akasema niitieni. Mimi nikapiga simu pale juu. Nikaja hapa nikakutana na mtu akaniambia hili eneo lako hapo ni mwisho wapi? Nikamwambia hili eneo lote la kwangu mimi. Labda nikuulize wewe. Akasema hapa mimi nilinunua. Umeuziwa na nani? Akasema sitaki kujua. Akaondoka. Baada ya kuondoka alituma vijana wake. Walikuja wakafika mihogo yangu mikorosho. Mimi nikachukua hatua nikaendaga polisi. Ndiko nyepesi yale ilikuwa Pugu kule Kayungeni. Yule mtu akaja akamchukulia dhamana, akamtoa. Akaenda akanifungulia kesi Kwembe 2000 na ngapi? 2018, ofisi ya serikali ya mtaa ambaye ni Kinondoni kipindi hicho. Baada ya hapo yule jamaa ile kesi tukaongea ongea, akaomba ile serikali ile haje kuzungumza na wazee wa King'azi. Shtaka likaishia hapo. Kufika 2010 mimi Mimi mazingira haya nikaondoka. Kuondoka yule jamaa akarudi akajenga nyumba. Na moja ile pale, moja ile pale, moja ile kule juu. Mimi niliporudi nikakutana mazingira, nikamtafuta tajiri mmoja akauza, akajenga nyumba hiyo hapo haraka haraka. Umeona? Baada ya hapo yule jamaa alikuja akaita stop order ya kutoka wapi? Ofisi ya serikali ya kata ya Kwembe. Mimi nikaitwa pale, nikatoa uhalisia, tukafanya mazungumzo. Mazungumzo hajafika mwisho. Yule jamaa alienda kununua baraza siku hiyo, wakaja eneo la tukio. Mimi taarifa sina. Nikapigiwa simu mimi kuja eneo hili, nikakuta kweli wale watu. Nikawasalimia, baada ya saa hizi salama, na shida gani? Akasema sisi tumekuja kulipima eneo la wenyewe taka makali. Nikamwambia mnathibitisho vipi kwamba ile eneo la wenyewe taka makali? Wakasema sisi serikali. Nikamwambia hakuna serikali kama hiyo. Yeye kaenda kufungua kesi ya baraza. Jamaa tufanye mazungumzo. Kama tukio linakuja kufanyika eneo la tukio, kwa nini si taarifa? Akasema wewe unataka kuzuia serikali. Nikamwambia naweza kuzuia serikali. Umeona? Wakauliza umekuja na panga na bunduki? Nikamwambia mimi sijakuja na chochote. Hili ya mwili wangu kama hivi nimekuja na begi tu hivi basi. Kutoka hapo jamaa akatoka mpaka kule serikalini akasema bwana panga Hemedi Yusuf Chamwandi kanitolea mapanga. Wale kwa sababu hawana uwezo wa kuamua wakamwandikia barua, akaenda mahakamani. Ikafunguliwa kesi 2018 mahakama ya ardhi Kinondoni. Tukasikiliza ile kesi 2018, leta mashahidi, mashahidi hajaleta, leta mashahidi, mashahidi hajaleta. 2021 yule jamaa akaomba barua ya kuondolewa shtaka pale kwa kudai kwamba eneo lake lipo Dar es Salaam, lipo Kisarawe. Akaenda kufungua mashtaka Kisarawe. Mimi ya kwanza nikaenda Kibaha, ya pili nikaenda kusikiliza Kisarawe. Mheshimiwa kuangalia shtaka akaona haina mashiko, akaitupilia mbali. 2023 mwezi wa ngapi sikumbuki, akaja tena akafungua wapi? Ubungo huku katika baraza lile lile ambalo wamepiga barua kwenda mahakamani. Nikaitwa tena mimi nikaenda paka pale. Kwenda pale nikauliza maswali, anajibu hakuna. Wale wazee wakalazimisha tena waje wapi? Waje eneo la tukio je kuangalia. Mimi nikawakatalia. Akawaforce wao wakaja. Wakazunguka ile eneo wakaondoka. Wakaniita tena mimi kule. Mimi kule sikuenda. Akaachana na shauri la pale, akarudi nyuma tena, akarudi Kisarawe. Kisarawe akaenda baraza la ardhi, akaenda kanifungulia kesi. Kesi ile mimi nikatolea hoja, nikamwambia kwa nini hii kesi wakati ishamalizwa? Kwa nini jamaa ananisumbua? Mimi siwezi nikaongea hii kesi pasipo kunifanyaje kunilipa gharama. Wale wazee wakaniambia hiyo kesi utafungua nyingine baada ya kwanza sikiliza. Wakaniuliza na mashahidi, nikamwambia mashahidi ninao. Yeye akaita mashahidi wake, akaongea, nikaongea nao, nikawashinda. Baada ya mashahidi kwangu mimi kaja kuongea shahidi wa kwanza, wa pili, akanyosha mkono, shauri langu nataka liende mbele. Akaandikiwa barua, akaenda vielezo ninavyo mheshimiwa hapo. Akaenda mbele. Kule mbele haja kwenda mpaka leo kuanzia 2021 23 ilikuwa tarehe 26. Umeona? Sikumbuki ilikuwa mwezi ngapi ule, lakini sikusei kama mwezi wa sita au wa saba hivi. Yule mtu akapotea moja kwa moja. Mimi nikafuatilia ile kesi kule. Akaniambia kesi hapa haipo. Nikaomba ushauri pale, akaniambia bwana, kama vipi tafuta mwanasheria umfungulie kesi huyu mtu. Lakini akasema hii kesi inabidi utumie gharama kutokana mazingira yenyewe tofauti tofauti, na hapa mimi nishaiko sifanyi chochote, nikawa sijafanya chochote. Nikaenda kumtafuta mwanasheria wangu wa kwanza ambaye alisimamia kesi Kinondoni, shtaka likaondolewa kule. Ikabidi akanambia bwana, hii kesi inabidi. Akaniuliza kwanza eneo lina ukubwa gani, nikamwambia eneo linagombania mimi nataka kama kali lina eka 30. Kwa hiyo bwana, hapa nataka mimi kianzio milioni 1, hii kesi nisimamie, nilete zuio hapo na stop order ambaye huyu jamaa asikanyage. Kufika tarehe ngapi ambayo alileta zile samasi hapa mwaka huu, ndio akaletea samasi hawa raia zangu hapa kuweka zuio kwamba yeye kashinda kesi, sio mimi tena, kashtaki watu wengine, na anaambia watu wabomolewe na wahame katika hapo. Mimi nikawauliza kesi yangu na mimi iliishia wapi? Akasema sisi hatujui. Hao watu unafahamu? Nikamwambia watu mimi siwajui. Uhalisia ndio huo halisi ambaye raia hadi sasa hivi unakuta wamejaa hapa ni huo.
Mimi naitwa Mama Rehema, ni mkazi wa hapa. Nimenunua eneo langu nina miaka 5, lakini nimejenga nyumba yangu, hakuna mgogoro. Lakini tunashangaa mgogoro huu unaotoka wapi? Mimi sina mengi. Mama Samia, waziri wa ardhi, Viongozi wa juu, sisi ni wananchi wenu, tunaomba, tunanyanyasika na viongozi wenu wa chini mliowaweka madarakani. Tunakuomba mama, kama kweli unajua wamama wenzio wanahangaika, na kweli sisi tunahangaika, hatulali. Nyumba zetu wanasema watazibomoa usiku. Kama walikuja kutubandikia saa 8 za usiku, watakuja kutuvunjia hata usiku tumelala ndani na watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba ardhi, waziri wa ardhi, viongozi, wenyekiti, viongozi wote wa juu, watu tusaidie sisi wananchi wa King'azi. Tunaomba sana, tunakuomba mama, tunakuomba utusikie kilio chetu. Hatuna mengi ya kusema. Unaona grupu hili la wamama, hatuna kazi. Kazi zetu hizi ndogo ndogo tumejiwekeza vijumba vyetu ili tujistiri. Leo tunavunjiwa. Alafu viongozi wamekuwa kama wametufunika. Wanakuja wanaongea hili, kesho wanaongea, hawana ushirikiano na sisi. Tumekuwa tu sisi wananchi tunakaa tunajadili tufanye nini. Na ndio maana tunakuomba mama, tusaidie wananchi wako.
Mimi naitwa Alex Kambi, ni mjumbe wa eneo hili la King'azi A, kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo. Mimi nimechaguliwa ujumbe mwaka 2022. Ni tukio la juzi hapa, walinipigia simu tu usiku asubuhi, wamesema kwa eneo hili la huko mpakani, maana sisi tunapakana na Kisoko, maana ile Kisoko iko Kisarawe. Eneo hilo limebandikwa nini? Summons. Wanatakiwa wananchi wa huko waondoke, wabomoe nyumba zao. Sasa waliponiambia hivyo mimi nikawaomba siku ya pili yake, kwa sababu mkuu wa wilaya alikuja hapa, mkuu wa wilaya ya Ubungo alikuja kwa kikao cha wananchi hapa karibu na Mzalendo. Nikawaomba waje kule ili tuweze kupeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya wa Ubungo. Na kweli siku ile baada ya kikao kile tukaenda, baadhi ya watu wamejitokeza wakanyosha mkono wakamweza mkuu wa wilaya, kwa sababu alikuja mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupokea matatizo ya watu, kero za watu. Sasa moja ya kero ambazo zilizotolewa pale pamoja na hiyo ya eneo hili la kubomolewa nyumba. Akatoka mwananchi mmoja akamwambia sisi ni wananchi wa Ubungo, tuna kero na watu wa Kisarawe wamekuja wamevamia eneo letu na wametuandikia barua kwa kuwa tunatakiwa tuhame eneo lile, nyumba zote zibomolewe, wamepewa wiki mbili, nafikiri wiki mbili. Sasa mkuu wa wilaya akamuita mtendaji, wa kata katika mtaa wetu wa King'azi A. Akamuita akamuuliza, je, malalamiko haya unayafahamu? Mtendaji akasema ndiyo nayafahamu, pamoja na mwenyekiti wa mtaa anafahamu wa King'azi A. Sasa baada ya hapo mkuu wa wilaya akaendelea kupokea malalamiko au kero za watu wengine. Mwishoni kabisa ilibidi sasa kuna mama mmoja akabidi amuulizie tena, ndio akamwambia basi mimi sasa hili nalisikia, nitakuja wiki ijayo. Alipanga siku ya kuja, lakini mkuu wa wilaya hakuja. Baada ya hapo mkuu wa wilaya, wananchi kwa kama walivyokuambia, waliamua kuchukua hatua zao wenyewe, wakaenda Kisarawe, wakaenda mpaka Bagamoyo huko, Bagamoyo na nini Kibaha, ambapo ni makao kuu ya makao makuu ya mkoa wa Pwani. Mkuu wa wilaya wa Ubungo alichokifanya akaamua kumuita, kumpigia simu mkuu wa wilaya mwenzake wa Kisarawe. Kwa sababu gani? Tukio hili limetokea Kisarawe, alikotokea Ubungo. Akamuita mwenzake na kweli walikuja, walikaa kikao. Baada ya kukaa kikao, kwa bahati mbaya mimi sikuwepo, lakini baadaye wakatoa maamuzi kwa eneo hili lisibomolewe, amri ya wakuu wa wilaya wote wawili lisibomolewe. Ila waliomba wenyewe nani watu wa humu watoe tu zuio ila nyumba hizi zisibomolewe. Kwa hiyo mgogoro ulio hapa sasa hivi si wa leo. Hao malingo watu wa Kisarawe wanakuwa wanavamia maeneo haya wadai ya kwao. Leo nazungumza mbele ya mwandishi wa habari. Eneo hili tumefanyia postcode mwaka 2022. Jana wakati ule mkuu wa wilaya nani James akahangaika hapa, akaleta wataalamu kutoka Dodoma, kutoka TAMISEMI, wakaja kwa ajili ya kutambua mipaka. Tumezunguka nao eneo lote, maeneo yote tumezunguka nao. Baada ya hapo mwaka 2023 nafikiri ndio sensa ikaja, tumefanyia sensa eneo hilo pamoja na makazi ya watu. Kwa hiyo postcode zilizoko eneo ni za Ubungo, sio za Kisarawe. Sensa ilifanyika hapa ni Ubungo, sio Kisarawe. Makazi ya watu tumefanya, maana hapa ni makazi ya watu, sio eneo la mtu. Lakini kitu cha ajabu tunaona kuna mtu anang'ang'ania kwa eneo la kwake. Na mgogoro huu sio ulianzia kwake, ulianzia na hata Muhimbili. Wale kulivamia eneo hili, wakaenda mpaka kule.
Muhimbili wanataka kulichukua. Lakini bahati tu serikali watu wakaenda serikalini, serikali wakawaambia Muhimbili warudi nyuma, wakarudi tena nyuma. Baada ya hapo tukatokea mtu akasema bwana eneo la kwangu. Ameshtaki, mashtaka hiyo yanakwenda, wananchi wa humu hawajui. Mpaka ripoti inaitoka hiyo ni kama ni ghafla. Na wale shtakiwa sio wananchi wa humu. Walioshtakiwa ni familia moja, sio ya Jecheni, sio Jecheni, sio nani. Wale familia sio wananchi wa humu, hawajui. Hakuna mwananchi ambaye alipewa samanzi ya kwenda mahakamani ndani. Kwa hiyo kesi imeendelea kimya kimya tu. Imeanzia Kinondoni huko Mshoka alipoona hukumu ikatoa kesi kama alivyosema kwa ameona eneo sio aliko Ubungo. Akalitoa kesi akapeleka Kisarawe. Kisarawe kesi imekwenda kule wakaitoa. Kwa hiyo kama vile amehangaika hangaika kote kote, anahangaika tu. Sasa tunaomba wakuu wa wilaya wote wawili wa Ubungo na Kisarawe, tunaomba wakae pamoja walimalize tatizo hilo. Kwa sababu swala la mipaka humu lilisha baada kutoka James, mkuu wa wilaya James, akaja mkuu wa wilaya Komba, akakaa tumekaa, wakakaa na wakuu wenzake kule Ubungo, wakaongea vya kutosha na maafisa wa ardhi wameongea vya kutosha, wakaja eneo la tukio King'azi yuko wakaja kuongelea swala hili. Walichofanya na mkuu wa wilaya kwamba akateua tume hizi mbili, watu wanaoamini Kisarawe na watu wanaoamini hapa ni Ubungo, na waliambiwa kamati zile zimeundwa safi, wameambiwa waende mpaka TAMISEMI kushuhudia, yaani aite nini ushuhuda, na ushuhuda ni GN. GN ndio mkombozi wa mwisho, litaelekeza eneo liko wapi. Tume ambayo iliteuliwa ya Ubungo wamefanikiwa, wamehangaika, wamepata tuzo ya GN. Naomba simshapeleka kwa mkuu wa wilaya. Sasa hawa tume ya Kisarawe sijui, lakini tunashangaa watu wa Kisarawe bado wanaangalia ingilia eneo hili. Mimi kwa sababu si mwanasheria sijui kama iliwezekana kweli wilaya nyingine inaweza ikahukumu, mahakama ya wilaya nyingine ikahukumu wilaya nyingine, sijui. Lakini viongozi hapo walikuwa hawajui, si serikali ya mtaa, si mwenyekiti wala mtendaji hawajui. Swala limekuja ghafla tu, ndio maana tukalipeleka kwa viongozi wa juu na wanalijua hilo, mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Kisarawe wanalijua vizuri sana, viongozi wanaelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumeshangaa kwa sababu walipofika hizi barua zitakiwa zifike kwa mjumbe. Kwanza zifike serikali ya mtaa. Zikitoka serikali ya mtaa inakuja kwa mjumbe mwenye eneo hili. Na huwezi kubomoa nyumba za mtu mpaka kwa idhini ya mkuu wa wilaya. Ndio amri ya sasa na rais. Huwezi kubomoa nyumba za watu mpaka mkuu wa wilaya ajue wa eneo hili. Lazima ruhusu, sio vinginevyo.
Kuna jambo lililokuwa liko changamoto kwa sababu liko upande wa Kisarawe, ndio maana siwezi kulitolea maelezo zaidi. Huko kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kitongoji wa huko sijui barabarani, ndio huyo anaweza kaitolea kwa sababu ile huo mgogoro mkubwa umetokea huko, ndio maana mimi siwezi nikaelezea kwa sababu hajanifikia kwangu.
Pale hapo eneo ambalo lina mgogoro kwanza yaani wananchi hawajaa stable kujijua wako wapi. Kimamlaka hilo eneo lipo Kisarawe, lakini wao wakiambiwa wako Kisarawe wanakimbilia kwamba watu kwa Ubungo. Sasa unakuta unashinda ukaa nao kuwasaidia, lakini kimsingi kuna mgogoro hapo. Tulikuwa tunajua kuna mtu anaitwa Nyamwetaka, aliendesha kesi na watu wasiojulikana. Na nasema wasiojulikana kwa maana kwamba hawajawahi kuwa wananchi wa hapo, wala mimi siwafahamu, familia ya Geseni.
Ndiyo, ndiyo,
Yeah, sasa kuna hukumu ilipitishwa juzi juzi ikaja, nikaandika barua kwenda kampuni hiyo ya mabroka kuwajulisha kwamba hao wananchi walio ambao wamepewa kushindwa kwenye ile kesi si wananchi wa kitongoji changu kimsingi, wala mimi sikuwahi kuwafahamu. Ile notice imekuja, lakini refa nilichokuambia awali kwamba hiyo familia ambayo iliamuliwa kwamba imeshindwa kesi si wananchi wa eneo langu, wala hawajawahi kuwa wananchi wa hapo.
ndiyo.